Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametangaza kuongezwa kwa kafyu kwa siku 30 zaidi, akisisitiza kuwa marufuku ya mikutano ya kisiasa bado ipo. Kulingana na Kagwe, muda huo wa kafyu umeongezwa ili kutoa nafasi kwa Wakenya zaidi kupata chanjo dhidi ya korona.
Huku Wakenya zaidi wakiendelea kujitokeza katika vituo mbalimbali vya afya ili kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hii leo ametoa amri ya kuongeza kafyu ya saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi kwa siku zingine 30, huku akibaini kuwa idadi ya maambukizi nchini bado haijadhibitiwa vilivyo.
As far as the positivity rate is concerned, we are still above the WHO recommended figures in terms of a 2 weeks period when you have got less than 5% of positivity rate at a high testing level.
Kulingana na Kagwe, katika muda huo wa siku 30, shughuli ya kuwachanja Wakenya zaidi itashika kasi, huku baadhi ya wataalamu wa kiafya wakitoa kauli kuwa serikali inapaswa kutumia kafyu kwa muda tu na sio kuongeza muda huo kila kuchao.
Irrespective of whether we manage to enforce compliance for all the other measures, curfew should now move from being a long-term strategy to being a short-term, localized, time-bound strategy whenever there is a surge.
As we head for the Christmas holidays, we need to ensure that as many people in this country have been vaccinated as possible. It is the only way we can be able to fully open our economy, and we hope to do so during the period.
Kufikia Jumatatu, taifa la Kenya limekuwa na kafyu kwa miezi 18, huku baadhi ya Wakenya wakitaka amri hiyo kutupiliwa mbali.
Watu wataumia zaidi. Juu saa zingine tunaenda kutafuta kazi kama ndizi kule Kiboswa, tunarudi kama tumechelewa. Huwezi ukamaliza, lazima uextend mpaka kitu saa 4.
Mbali na kafyu, serikali pia imebaini kuwa maagizo yote ikiwemo saa za kufungwa kwa mikahawa na kusitishwa kwa mikutano ya kisiasa bado itaendelea kwa muda sawia. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.